Hayawi hayawi sasa yamekuwa, hatimaye Haji Manara na Zaylissa wamefunga ndoa na rasmi wanatambulika kama Mr and Mrs Manara. Wamefunga ndoa ikiwa ni Jumatano jioni ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2023 huko Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo ndiko nyumbani kwao na bibie Zaylissa. Jambo hatimaye limetimia. Ilikuwa ni story tu kwamba nitamuoa bwana hivi karibuni, Zaylissa anakwenda kuwa mke wangu, lakini kama ambavyo unamjua Haji Manara huwa hajui kupepesa macho kwenye jambo la ndoa. Tumeanza kuona picha wakiwa wamependeza mashallah, na wamefanya jambo la heri ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Unajua kuendelea tu kwao sisi ni wachumba wanazini wanazini ni kitu ambacho kibaya sana. Kwa hiyo jambo lao la kufunga ndoa watu wengi wamelifurahia na kuweza kuwapongeza. Sijajua kwa upande wako umechukuliaje jambo hili baada ya Haji Manara na Zaylissa kufunga ndoa na kuwa mke na mume. Hebu acha komenti yako sehemu ya comment ili niweze kuona ujumbe wako, kwa sababu mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Kupitia Instagram page ya Haji Manara ndiye alianza kuposti kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutufahamisha kwamba ni rasmi wamefunga ndoa. Aliposti picha yao. Hii ni picha ambayo wanaonekana hapa walikuwa wana sign kile cheti chao cha ndoa. Akaandika kwamba alhamdulillah, sasa ni rasmi tutambulike Mr and Mrs Haji Manara. Akamtagi pale Zaylissa. Zaylissa naye alikuja kuposti akaandika kwamba alhamdulillah, official Mr and Mrs Haji Manara. Watu mbalimbali wakaanza kuwapongeza. Kwa kweli kwenye comment za pongezi wenye kutia chumvi kwenye comment za pongezi kwa kweli hawakosi. Nimeona comment tofauti tofauti. Kuna mmoja alicomment akasema kwamba hii ndio dawa yao, wanajuaga mwanamke akiachika apendwi tena, ukiona cha nini wenzako watakipata lini, ili iwe fundisho kwa wanaume wote. Anasema hili likawe fundisho kwa wanaume wote ambao wamekuwa wakiwaacha wanawake wakihisi kwamba atakapomwacha yeye basi atapauka, atachakaa, hatopata mtu mwingine wa kumstiri, wa kumpa ndoa, wa kumpenda. Kwa hiyo Manara amekuja kutoa funzo kwa wanaume kwa mujibu wa comment ambayo imekomentiwa katika posti ya Haji. Kuna mwingine alisema hongereni sana, wengine wakawa wanamwambia mashallah. Kuna huyu mmoja alicomment akasema kwamba kwani brother Haji unapataje partner? Alikuwa anamuuliza, yani mwenzetu wewe unawapataje? Na kuna mwingine alicomment akaandika kwamba hatimaye leo I say, comment yake ngoja niishie hapa. Kwa mujibu wa Haji alikuwa akidai kwamba yeye na Zaylissa hawajawahi kukutana kimwili mpaka pale ambapo wataoana. Ndio comment yake kuwa inalenga hivyo kwamba kwa sababu wamefunga ndoa, kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yataendelea, akiendelea kutia chumvi katika jambo lao. Pongezi hazijaishia hapo. Nimeona pia posti ya Esma Platnumz. Aliposti picha mbili. Ya kwanza ni ya Haji Manara na Zaylissa wakiwa wamefunga ndoa. Ya pili ni picha ya Haji Manara akiwa na Dulla Makabila. Kuna kipindi Dulla alihama Yanga na kuhamia Simba, kipindi kile Haji akiwa bado yuko Simba na ndiye aliyempokea. Ndio hiyo picha pia watu wamekuwaga wakiiposti. Akaandika kwamba hongera sana kaka yangu Haji Manara, huenda huyu ndio ukazeeka naye, ningependa iwe hivyo. Mdogo wangu Dulla Makabila, piga moyo konde, mapenzi najua yanauma, yatapita. Wote nyinyi ni ndugu zangu, nashindwa kukaa upande upi? Muhimu swali sana, Allah atakupa aliyekuchagulia insha Allah. Kaka Haji Manara, najua hupendi kuzini kama mimi dada yako, soon nafata njia zako, si ndio? Akamtagi bwana yake. Esma alikuwa anamwambia Haji, anamuombea basi ikawe ndoa ya mwisho, akazeeke na Zaylissa. Habari za Mara Rushaina, Ruby, sijui nani, kuto kucha kuoa, hapana, sio picha nzuri. Kwa hiyo akamwambia pia Dulla Makabila, na kuombea mdogo wangu, najua mapenzi yanauma, lakini nyinyi wote ni ndugu zangu, sina budi nikupe pole, huyu nimpe hongera. Ila Dulla, tulia, kama riziki yako ipo Mwenyezi Mungu atakuletea aliyekuchagulia. Akatia chumvi kwamba yeye pia hapendi kuzini kama Haji, kwa hiyo hivi karibuni pia anakwenda kufunga ndoa Esma, ndio maana akamtagi bwana wake. Na kwa maneno ya Haji pia, yeye pia ni moja kati ya watu ambao anatamani sana hii ndio ikawe ndoa yake ya mwisho. Nakumbuka katika ile kumbukizi yake ya kuzaliwa alisema kwamba ndoa zote nilikuwa nataka ziwe za mwisho, lakini binadamu wanapita katika mitihani. Sasa katika hii naomba Mungu anivushe mitihani, hii ndoa iwe ndo ndoa yangu ya mwisho. Sio sifa nzuri kusifiwa kuoaoa kila siku, hata kama sheria inaruhusu. Kimaadili sio sifa nzuri. Kwenye ndoa hii nahitaji zaidi heshima.
Mimi mwanaume wa Kiafrika, hilo na kuasa mpenzi wangu Zaylissa mbele ya watu, nipe heshima yangu kama mwanaume wa Kiafrika na mimi nitakupa heshima yako kama mwanamke. Nitakupenda, nitakupa raha na kukulinda. Haya alikuwa ni maneno ya Haji Manara akisema kwamba anahitaji heshima, naye pia anatamani ndio ikawe ndoa ya mwisho, hata yeye hapendezewi kila siku kaa na wao na kuacha. Kwa hiyo inaonekana wale wanawake waliopita pengine walikuwa hawampi heshima, labda ndo maana ameamua kuja kumwasa mbele za watu akisema kwamba anahitaji heshima. Na sisi pia tunawaombea kwa kweli, ikiwa ya mwisho itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu ni kweli sio kila siku unahesabiwa kuoa kuoa kuoa, inakuwa haipendezi. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment, lakini pia drop comment za pongezi kwenda kwa Zaylissa na mume wake Mr. Haji Sunday Manara. Rasmi wamekuwa mke na mume. Sisi tunawaombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu, ikawe heri kwao insha Allah. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.